Hamas la ukanda wa Gaza limetangaza uamuzi wa kusitisha mapigano baada ya ghasia baina yake na Israel ambazo ni kubwa zaidi kwa miezi mingi kutokea wiki hii. Taarifa za makundi kadhaa ya Kipalestina likiwemo Hamas limesema makundi hayo yatasitisha mashambulizi ikiwa Israel pia itaacha. Ghasia hizi zilianza Jumapili iliyopita kufuatia operesheni ya Israeli ndani ya ukanda wa Gaza ambapo mmoja wa makamanda wa Hamas aliuawa. Na waziri wa mambo ya ndani Afrika Kusini Malusi Gigaba amejiuzulu katika nafasi yake ya uwaziri kwa sababu ya sakata la Fireblade. Malusi Gigaba amefanya hivyo kutokana na shinikizo kubwa kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa wa upinzani akidaiwa kukiuka katiba kama kiongozi. Hili limetokea baada ya mahakama ya rufaa na mahakama ya katiba kusema alidanganya mahakama kuhusu sakata la Fireblade. Licha ya sababu hizo za kisiasa, wiki mbili zilizopita alikumbwa na kashfa ya kusambaa kwa video yake ya ngono mtandaoni. Rais Cyril Ramaphosa amethibitisha kupokea barua kujiuzulu kwake siku moja kabla ya kikao cha rais kukutana na washauri wake ambapo angemchukulia hatua kiongozi huyo. Na wakati huo huo nchini Marekani, mke wa Rais Donald Trump, Melania Trump ataka mshauri msaidizi wa usalama nchini Marekani afutwe kazi. Mila Liccardo ambaye ni afisa wa ikulu anasema hajawahi kukutana naye. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Bi Melania Trump, Stephen Grisham, amesema kuwa mshauri huyo amepoteza hadhi ya kuhudumia ikulu ya nchi hiyo. Inadaiwa hivi karibuni Liccardo amewahi kuzozana na wafanyakazi wa Melania kwenye ndege katika safari yake ya barani Afrika na kusambaza taarifa za uongo kuhusu tukio hilo. Lakini afisa mkubwa wa ikulu amesema kuwa Liccardo hajawahi kukutana na mke wa Trump na kuwa mshauri huyo anafanya kazi kama mmoja wa wanawake wenye vyeo vikubwa katika utawala huo. Na huko Msumbiji, Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amezindua daraja refu zaidi barani Afrika linaloning'inia ambalo limejengwa na China kwa gharama ya dola milioni 750. Lina urefu wa kilomita 3 kutoka Maputo, Msumbiji hadi Katembe na mpaka wa KwaZulu Natal, Afrika Kusini. Kimo chake ni takribani mita 150. Itamgharimu dereva dola 2.60 kuvuka. Na tumefikia mwisho habari za kitaifa. Usikose habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa, na usisahau kusubscribe Jamvi TV. Ni mimi Madina Mohamed.